Shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na nikukaribishe katika siku nyingine katika mfululizo wa somo letu linalohusiana na ndoto. Kumbuka sehemu ya kwanza tuliona mambo yatakayodhihirisha ya kwamba ndoto uliyoota ni ndoto ambayo ina matokeo katika maisha yako. Na jambo la kwanza tuliona ni mfadhaiko, pale ambapo unamaliza kuota alafu ndani ya moyo wako unakosa amani, hauna amani, hauna furaha, unahisi hofu. Tukaona ukiona jambo kama hilo, maana yake ya kwamba hicho ulichokiota ni kweli kitatokea katika hali ya kawaida. Tukaona kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41 mstari ule wa 8, Farao alipomaliza kuota ndoto, kilichotokea ndani yake ni mfadhaiko na hofu. Kwa jambo la kwanza nilikwambia ni hofu au mfadhaiko, kukosa amani ndani ya moyo. Lakini jambo la pili ni kuota ndoto ambayo inajirudia, kuota ndoto zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara tatu. Ukiota ndoto zaidi ya mara moja, maana yake kile ulichokiota lazima kitatokea katika maisha yako. Siku ya leo natamani tuendelee mbele na jambo lingine kwa siku ya leo. Ukiota na baada ya kuota ukatamani kujua tafsiri ya hiyo ndoto, yani kutamani kujua tafsiri ya ndoto uliyoiota, inaleta ishara ya kwamba hicho ulichokiota ni ndoto ambayo ina matokeo katika maisha yako, na ndio maana ndani yako unatamani kujua tafsiri ya hiyo ndoto. Na katika kutafuta tafsiri ya ndoto, wapo watu wengi ambao wanaweza kutafsiria hiyo ndoto, lakini pale ambapo utakapotamkiwa au utakapoambiwa tafsiri sahihi ya hiyo ndoto, utajikuta moyoni mwako kuna amani, moyoni mwako kuna furaha. Kwa hiyo, na kama hautapata tafsiri sahihi ya hiyo ndoto, utajikuta hauna amani. Kwa hiyo utaendelea kutafuta tafsiri ya hiyo ndoto. Kwa hiyo jambo ambalo litakudhihirishia kwamba ulichokiota ni kweli kitatokea katika maisha yako ni kutamani kujua tafsiri ya ndoto. Hata Farao alipoamka usingizini, kwa sababu ile ndoto ilikuwa na matokeo kwenye maisha yake, alitamani kujua tafsiri ya ndoto, na ndio maana akaita watu mbalimbali waweze kumtafsiria ndoto ambayo aliyokuwa ameiota. Kwa nini nakufundisha mambo kama haya? Kwa sababu ndoto nyingi watu wengi wanazoziota zina mahusiano au zina muunganiko na kesho zao na maisha yao. Kumbuka Farao alioteshwa ndoto, lakini ile ndoto ilikuwa imelenga mbali, ilikuwa na mahusiano ya kesho ya Farao, lakini si kesho tu ya Farao, ya kesho katika taifa la Misri. Kwa hiyo kama Farao asingetafuta maana ya ile ndoto, maana yake angeshindwa kushughulikia tatizo ambalo lilikuwa linatokea mbele kwenye maisha yake, lakini pia mbele kwenye maisha ya wana wa Israeli. Kuna ndoto zingine zinaweza zikaja kwako leo, lakini zikawa zinakuonyesha tatizo la kesho, zikawa zinakuonyesha ya kwamba kesho yako kuna kitu ambacho kinatakiwa kutokea. Kwa hiyo lazima uweze kukishughulikia leo, na usipokishughulikia hiko kitu kitatokea. Na ndio maana ni vizuri unapoota ndoto, ukimaliza kuota uweze kukaa chini na kumwomba Mungu akuonyeshe tafsiri ya hiyo ndoto ambayo umeiota. Mungu akubariki, endelea kunifuatilia, na hapa nitaenda kutoa baadhi ya tafsiri mbalimbali za ndoto ambazo watu wanaziota. Katika kipindi kijacho usiache kufuatilia, tutaona fasiri mbalimbali za ndoto ambazo watu wengi wamekuwa wakiziota, na Mungu atakubariki. Kama una changamoto yoyote inayohusiana na ndoto, usiache kunitafuta kwa namba 0655 91 90 17. Mungu akubariki, ninakutakia amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Amen.